Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko tena siku ya leo iliyo njema kabisa katika kipindi hiki muhimu sana katika Sibuka Television kinachoitwa Kimbilia kwa Yesu. Ni ndugu yako Askofu Dr. Peter Dennis Manianguru, na niko katika kanda ya Morogoro. Lakini pia ni makamu askofu wa kanda hii. Nashukuru sana kwa neema ya Mungu ambayo ametupa kibali kabisa katika siku nyingine ya kipekee sana kuongea na wewe ndugu yangu ambaye unanitazama sasa hivi katika TV hii murwa kabisa ambayo Bwana ameiweka kwa makusudi na kwa wakati kamili kwa ajili yako mpendwa mtazamaji unayeniangalia saa hii na unayenisikiliza kwa makini, na vitu vyema kabisa katika somo hili ambalo tumekuwa tukiendelea nalo kwenye kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, iwe nuru. Na tulianza kuona namna ambavyo iwe nuru, kulikuwa na tamko lililotokea baada ya uumbaji wa Mungu na dunia ikawa giza na hakukuwa na nuru tena, lakini Mungu akatamka neno, na baada ya kutamka neno mambo makubwa yakaanza kutokea katika ulimwengu huu. Vile ambavyo tunaviona leo havikutoka tu na kusikia kwa mtu mwingine wala vikuwepo mahali, lakini Mungu alipotamka iwe nuru katika mstari wa 3 wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tunaona mambo makubwa yakabadilika, na kuanzia wakati huo uumbaji ukafanyika wa hali ya juu sana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo nilisema kwamba haijalishi utakuwa kwenye giza au utakuwa kwenye utupu kwa miaka mingapi, lakini kama utageuka, moyo wako utageuka kumtazama Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukakimbilia kwa Yesu Kristo, hakika kwako nuru hiyo itatokea. Itatokea nuru, na hiyo nuru itakapotokea ya ndani ya moyo, utaelewa mambo makubwa, na Mungu atafanya mambo makubwa hata yale ambayo akili zako zilikuwa hazijui, hazielewi, hazifahamu. Leo nataka tuendelee kujifunza vizuri, na tunapoendelea kujifunza, lakini mimi nimesema ni lengo langu katika kuwepo hapa ni kukuhubiri habari hii njema ya Yesu kwa njia hata ya somo ya kujifunza, lakini kwa njia ya Injili iliyo hai ambayo itakuhakikishia ya kwamba yule tunayemtaja mbele yako hakika anazo sifa za kutajwa, hakika anazo sifa za ajabu sana, na amekwisha kuwa na uthibitisho kwenye maisha yetu. Amethibitika kwetu kwa sababu tumemuona akitutendea mambo makubwa, na kwa sababu hiyo tunao ujasiri, na mimi ninao ujasiri kabisa wa kukuelekeza kwa huyu Yesu ili upate kumkimbilia na kumwamini yeye, na wewe utakuwa miongoni mwa watakaoshuhudia kipawa hiki chema na kumjua Kristo Yesu. Hebu tuanze na kumwomba Mungu sasa, ili kipindi chetu kinoge sawa sawa. Baba Mungu, niko mbele za uso wako mtumishi wako, ikiwa ni siku tena njema ya leo ambayo umenipa nafasi ya kusimama mbele ya mtumishi wako anayenitazama. Pake mafuta mabichi wakati huu, nitumie kama chombo kikamilifu kwa ajili ya kumwelekeza ndugu yangu huyu katika njia inayompasa, na hatimaye aweze kupata wokovu ulio kamili, na jina lake liandikwe katika kitabu kile cha uzima leo, kwa sababu ninaamini kama ulivyosema kwa neno lako leo, kama mtasikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu. Naamini mpendwa msikilizaji au mtazamaji wangu anayenisikiliza na kunitazama sasa hivi kwenye runinga hii, Bwana majeshi leo ni siku yake ambaye moyo wake hautakuwa mgumu, kwa sababu tayari Yesu Kristo Umeshamleta na una nia njema juu ya maisha yake ya kuyatengeneza maisha yake yafae, yawe kwa mpango wako na kwa lile kusudi ulilolikusudia, ili aweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naanza pamoja nawe na nitamaliza pamoja nawe katika jina la Yesu, amen. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki kizuri kabisa cha Kimbilia kwa Yesu, leo ni siku yako iliyo njema, na ninakuhakikishia pia kwamba hata hapo ulipokaa umekuja kwa wakati maalumu na umefika kwa wakati uliokubalika. Leo nataka niendelee kusema juu ya kufunguliwa kwenye ufahamu, lakini nataka nianze na watu ambao wengine miongoni mwao ni wapendwa wako makanisani, wengine bado hawajaamua, na najua wanaonisikiliza ni wengi na wanaonitazama ni wengi, lakini kuna mambo muhimu ambayo Paulo anataka kulifungua macho yetu kanisa. Anataka kufungua macho kanisa kama mwili wa Kristo, mpate kuelewa kusudi la Mungu na mpango wa Mungu katika maisha yako, maisha yangu, na hapa hata kwa maisha ya wengine ambao tunasimama kuwahubiri habari njema ya wokovu. Leo nataka nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza mstari ule wa 18, nao ujumbe huu muhimu ambao Roho Mtakatifu anaendelea kuupalilia ndani ya moyo wangu ili kusaidie wewe ambaye uko ndani ya kanisa na kwa maana umekwisha kuokoka, lakini pia na wewe ambaye uko mbali na Kristo, nikuvute uone wema wa Yesu, uone uzuri wa Yesu Kristo. Yeye ni mwema kwenye maisha yako. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 18 tunasoma maandiko haya: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Nitazikataa. Niseme kwanza juu ya mistari hii miwili, alafu nitaendelea na mistari mingine kadhaa kidogo pale. Miaka mingi kule nyuma katika utumishi huu nilio nao, sikudhani kwamba hili neno kwao wanaopotea linahusu hata wapendwa walioko makanisani. Nilijua linahusiana na wapagani kabisa wasiomjua Mungu. Lakini nataka nikwambie kitu cha kipekee sana, mafunuo makubwa ambayo Bwana amenipa kwa ajili ya andiko hili. Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea, sio waliopotea. Wale wanaopotea ni puuzi. Wako watu ambao wanasikia ukweli wa neno la Mungu, wanasikia uwezo wa Mungu, wanasikia injili iliyo hai inanenwa mbele yao, wanasikia kazi za Yesu alizozifanya kwenye maisha ya watu wengine. Na wengine wakati mwingine sio tu kwamba wanasikia, lakini wamejionea kwa macho yao namna ambavyo Kristo Yesu amefanya kwenye maisha ya watu wengi. Macho yao yameona matendo makuu ya Bwana. Na inawezekana wako wengine waliotendewa wenyewe, wametendewa miujiza, Wametendewa miujiza ya ajabu ya kushangaza. Hata wakati mwingine wanasimama, huenda waliweza kushuhudia jinsi ambavyo Mungu aliwatendea, Mungu aliwafanyia. Kama na wewe unayenitazama sasa, kuna wengine unanitazama wewe kweli hujafanyiwa kitu, lakini wewe mwingine unayeniangalia hapo umeshatendewa mambo makubwa, na wakati mwingine mpaka umeshangaa, hivi ilikuwaje? Mbona ilikuwa hii jambo haliwezekani? Mbona jambo hili lilikuwa gumu lisilowezekana? Inakuwaje leo hii imewezekana? Kwa nini? Unashangaa, unasema kwa kweli Mungu amenitendea. Ulianza kwa kusema hivyo, hii sio akili yangu, hii sio uzoefu wangu, hii sio elimu yangu, huyu ni Mungu kabisa amenitendea. Nimeona muujiza wa Mungu, nimeona muujiza wa Bwana kwa macho yangu. No, lakini huenda baadaye ukapitia kwenye majaribu ya aina fulani, taratibu ukaanza kusahau kazi za Yesu anazozifanya. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Paulo anasema neno la msalaba, neno la msalaba kwao wanaopotea, wanaotoka kwenye kuamini juu ya kweli, wanaotoka kwenye kutokushuhudia yale ambayo Kristo aliyatenda kwenye maisha yao, wanafuta mema ya Mungu ndani yao ambayo waliyaona kwa macho yao. Biblia inasema wao wanaopotea, sio wao waliopotea. Unajua kuna tofauti wanaopotea, maana yake walikuwa kwenye kweli, walikuwa wanaijua kweli, walikuwa wanajua uwezo wa Mungu, walikuwa wanajua nguvu ya utendaji wa kazi ya Mungu, lakini wanapotea kwa kuacha, wanapotea kwa kukutana na mambo magumu mengine, wanaanza kuacha kushuhudia mema ya Mungu, na sababu hiyo wanaanza kuona yale waliyoyaona mwanzoni ni kama hayapo na inaonekana kama ni upuuzi. Lakini Biblia inasema bali kwetu sisi tunaookolewa. Tunaookolewa ni tofauti na tuliokwisha kuokoka, tuliokwisha kuokolewa. Maana yake tunaookolewa ni kila siku unapaswa kuendelea kuona thamani ya wokovu wako. Kila siku utaendelea kushuhudia matendo makuu ambayo Kristo ameyatenda kwenye maisha yako. Kama aliweza kunitendea hili, atanitendea na hili. Kama aliweza kunitendea hili, atanitendea na hili. Hebu tuone mfano mmoja, mifano kama miwili hivi ya matukio ambayo yalitoka. Nisikilize, katika ule mstari wa 19 tumesema, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Sikiliza, yu wapi mwenye hekima? Kuna question mark pale, ile alama ya kuuliza. Yu wapi mwandishi hata anayetoa taarifa? Nani anayekuletea taarifa? Nani mwandishi? Lakini yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Yu wapi anayeleta hoja? Yuko wapi anayesema hoja? Nani anayeleta hoja kwenye maisha yako? Naona, sikiliza. Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Hekima, usomi Wa dunia, uelewa wa dunia, elimu ya dunia hii, Biblia inasema Mungu alifanya kuwa ni upumbavu. Kwa maana katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Linaonekana kama ni la kijinga, linaonekana kama ni la upuuzi, lakini ndani yake lina nguvu. Hivi ninaposema na wewe, kuna mwingine anasikiliza kwa makini hapa, amekaa na peni yake anaandika, anasikiliza, anapata vitu vinaingia ndani ya maisha yake. Wakati hivi ninavyotamka, kuna nguvu isiyo ya kawaida inashuka juu ya watu wengine hapa. Kuna watu wengine wanapokea muujiza wakati huu. Nasema neno ambalo sio la kawaida, sio neno la kawaida, lina nguvu ya Mungu ndani yake, lina uwezo wa Mungu ndani yake, na ndio sababu linaweza kukupa uzima, ndio sababu linaweza kukubadilisha, ndio sababu linaweza kukupa neema ya kufunguliwa sasa hivi. Sasa hivi. Yu wapi? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja? Sikiliza, hoja wa zamani hizi. Haleluya. Kuna hoja ya zamani hizi na kuna hoja ya zamani zilizopita. Kuna hoja za zamani zilizopita ziliwafanya wengine walipozisikia wakayeyuka mioyo yao. Hoja za zamani zilipangwa na watu zikapangika, zilipangwa na watu walioaminiwa kwenye ukoo wao, kwenye kabila zao, walete taarifa, na huku wameshaona matendo makuu ya Mungu, wameshashuhudia uwezo wa Mungu akifanya mambo makubwa kwa Farao na kwa jeshi lake. Waliona kwa macho yao, waliona miujiza, waliona miujiza ya kula nyama jangwani, waliona mahali pasipokuwa na maji, Mungu akiwatolea maji kwenye mwamba mgumu kule jangwani, macho yao yaliona. Lakini walipoaminiwa wakatumwa kwenda kuipeleleza ile nchi ya Kanaani. Walipoaminiwa kupeleka taarifa, wakaleta taarifa mbovu, wakaleta taarifa za hatari. Hoja ya wapelelezi 10 wa Israeli, kitabu cha Hesabu. Taka tuone kitabu cha Hesabu sura ile ya 13. 13 mstari ule wa 22. Hesabu 13 mstari ule wa 22. Wakapanda katika Negevu, wakafika Hebron na Ahimani na Sheshai na Talmai. Wana wa Anaki walikuwako huko, nao ni Hebron uliojengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Naona wakafika huko. Sikiliza mstari wa 28 wanaeleza pia. Mstari wa 28, nianze ule mstari wa 27. Wanasema wakamwambia, wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini hoja hiyo, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hao tuliwaona huko wana wa Anaki. Amaleki anakaa katika Nchi ya Negebu na Mhiti na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima milima. Unaona, yaani wanaongea na haiwezekani. Ni nchi iliyo njema, lakini wana hoja ya kuyeyusha mioyo. Biblia inasema wana wa Israeli wakayeyuka mioyo, wakapiga kelele, wakamwambia Musa, tuwekee akida afanye mpango turudi Misri. Wamesahau matendo makubwa ambayo waliyaona. Bwana, tunaposoma vitabu vingine tunaona hao wana wa Anaki ni walikuwa ni ukoo wa wale Manefili, majitu makubwa, mijitu yenye nguvu kubwa, ina uwezo mkubwa wa kufanya mauaji makubwa. Katika hali ya kawaida walikuwa wanatisha kwenye umbile, lakini walikuwa na Mungu aliye hodari. Walikuwa na Mungu ambaye alisambaratisha majeshi ya Misri. Walikuwa na Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu na wakapita pakavu. Walikuwa na Mungu aliyeweza kuonyeshea mikate kule jangwani. Walikuwa na Mungu ambaye aliwaambia msiogope, lakini wakayeyuka, wakayeyuka mioyo. Tunaona wapelelezi 10 kati ya 12, lakini tunaona mpelelezi wawili ambao wao walikuwa tofauti na wale 10. Kitabu cha Yoshua sura ya 15 mstari wa 14, wanafanya kama vile ambavyo waliamua. Yoshua na Kalebu wao walisema nguvu, uvuli wao, uwezo wao, hawa watu umeondoka, na Bwana ameshatoa kibali cha hilo taifa kufika kwenye nchi yake. Msiwaogope, msiwaogope. Tunaona mstari wa sura ya 15 kitabu cha Yoshua mstari wa 14, neno hili la ajabu. Nianze kusoma mstari wa 13, sura ya 15. Kisha alimpa huko Kalebu mwana Yesu wa Yefune sehemu kati ya wana wa Yuda, kama Bwana alivyomwamuru Yoshua mwana wa Kiriath Arba. Ni huyo Araba aliyekuwa babaye Anaki. Huo ndio ulikuwa Hebron. Huyo Kalebu aliwafukuza watoke hapo hao wana wa Anaki, aliwafukuza wana wa Anaki, hao wana watatu wa Anaki, nao ni Sheshai. Sheshai huyo mmoja kiboko ya jitu Sheshai, na mwingine alikuwa anaitwa Ahimani, lilikuwa jitu la ajabu sana. Ukisikia wana wa Anaki unazungumza habari ya mipande ya mijitu, yaani mjitu mmoja kupambana, unapambana na rundo la watu. Lakini mbele ya Kalebu aliyenena vyema akasema, haijalishi wale watu ni wakubwa gani, lakini Bwana ameondoa nguvu yao, uvuli wao, nao watakuwa chakula kwetu. Mungu alimpa nguvu sio ya kawaida. Kalebu akawafukuza. Ahimani, kuna mmoja tumesema anaitwa Sheshai, na wa pili anaitwa Ahimani, na watatu anaitwa Talmai, wana wa Anaki wakafukuzwa kama alivyoamini kwamba atawatimua wakakimbia, kama alivyoamini hawatamweza, na kweli hawakumweza. Je, unaamini ni kwa kiwango gani Yesu uliye naye anazo nguvu za kusaidia? Unaamini kwa kiwango gani Yesu aliye ndani yako anaweza kuondoa kwenye hatari hiyo? Je, unaamini kwa kiwango gani? Je, unasikiliza watu Lakini wako watu wa hoja wa zamani hizi. Naposema wa zamani hizi, siku hizi tunazoishi, mbele huko zitaitwa zamani tulikuwa, lakini siku tulizo nazo ndizo anazosema Paulo, yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Yule aliyeyusha moyo wako ni yule aliyekuletea hoja. Hoja, hoja za kukuyeyusha moyo, hoja ya kukuvunja, kukatisha tamaa. Katika Agano la Kale tunaona mfano tena wa watu wengine, wa mtu mwingine. Mtu mwingine nataka nimtaje Daudi. Daudi tunaanza kuona alisikia habari ya sifa ya Goliati. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Nataka nizungumze habari yuwapi mleta hoja wa zamani hizi. Kinachokutesa wewe ni hoja tu, hoja tu. Hoja za maneno ndio zinazokuyeyusha. Hoja za mawazo mengine yanakuja tu kwenye ubongo wako. Kuna hali inakuja kwenye akili yako, inaanza kukuambia wewe huna nguvu, huna uwezo juu ya jambo unaokutana nao. Hoja ya historia, historia ya eneo unalokwenda, unaletewa hoja. Hey, ndugu yangu, kabla ya kukuambia habari ya hoja ya Mfilisti, na mimi ninakwambia, na mimi nilipewa hoja wakati naenda Bagamoyo mwaka 85. Kwanza baba yangu mwenyewe aliposikia ninapelekwa Bagamoyo aliniuliza sana, lakini akaniambia kama ingekuwa zamani kabla sijaokoka nilipokuwa naonewa na nguvu za giza, ningekwambia bwana, hilo jambo tafakari mara mbili mara tatu, na huenda ningetumia hata mabavu ya kukulazimisha kwamba usiende, lakini bwana, wewe mwenyewe sikiliza yule aliyekutuma. Hoja zilikuwepo. Nikafika Bagamoyo Januari mwaka 85, Januari, kwenda kufungua kanisa. Hoja zilikuja nyingi. Nikapita hapo Dar es Salaam, nikakutana na watu wazoefu walioanza kutumika kabla ya mimi miaka mingi huko nyuma. Wananiuliza maswali ya ajabu, wewe kijana mdogo, wakati ule hata kuoa nilikuwa sijaoa, wewe bwana, tafadhali usije ukapoteza uhai wako haraka. Umeisikia Bagamoyo au umeambiwa? Kwa nini unajipeleka hivi hivi, mtoto wa watu kujiua hivi hivi? Kwa nini? Walisikia kuna mijitu, na taarifa ilikuwa imesambaa kwenye dunia ya Tanzania, habari ya Bagamoyo. Watu wa Dar es Salaam, makazini, maofisini, watu wanatoka huko na huko, wanapotaka kuwakomesha wenzao wanaenda Bagamoyo. Wanapotaka kutoa uhai wa watu walikuwa wanakimbilia Bagamoyo. Watu wa aina mbalimbali, watu wa viwango mbalimbali. Lakini Mungu alitaka injili ifike pia Bagamoyo. Mungu alitaka ukweli pia ujulikane katika mji ule. Mungu akanipeleka, taarifa zikaja kama unavyosikia hoja. Unaambiwa wewe, hoja ulipo wewe umeingia kwenye mji wa watu, na ule mji ilikuwa watu wakifika, hata viongozi wenzangu wengine wa dini walikuwa wanaenda kuwaona watu fulani, wanaambiwa ndio wazee wa mji, wanawafanyia sijui vitu gani. Na mimi nashangaa, unakuwa kiongozi wa dini halafu unaenda kujizindika, unamtafuta shetani akupe ulinzi, unamtafuta shetani na heti waweze kukuzingishia nguvu fulani za kukulinda kwenye mji. Hey! Hii inashangaza.
Kwa kweli na mimi nashangaa. Nikakuta taarifa za ajabu, hofu ya watu Bagamoyo. Kulikuwa na hali ya watu, yani ni kama wanaishi katika nchi ambayo saa yoyote unapoteza maisha akiamua mtu fulani. Mtu fulani akiamua tu akutoa anakutoa leo. Mtu fulani akiamua kukatisha maisha yako anakatisha saa hiyo hiyo. Yani ilikuwa hivyo. Lakini mimi nilikuwa na hoja za Kristo. Nilikuwa na hoja za Kristo. Oh, haleluya. Na Yoshua anaambiwa kwa kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, anaambiwa Yoshua, hakutakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja nawe. Na mimi nawaambia wana wa Mungu, nawaambia watakatifu, kama Mungu alivyokuwa na baba zetu zamani, ndivyo yuko pamoja na mimi, ndivyo yuko pamoja na wewe. Kamata imani hiyo, mwamini huyo Yesu akae sawasawa ndani ya moyo wako. Utapenya kila aina kikwazo, utapenya kila aina kizuizi, utapenya kila aina ya vitu vya kutisha. Oh, tulikuwa na Yesu aliye hai. Tukaanza kushuhudia mitaani. Mungu aliniunganisha na mzee mmoja wa kanisa ambayo tulianza naye na akawa mzee wangu wa kanisa, alikuwa anaitwa Alfred Ngoso. Alikuwa UCD, mkuu wa polisi wa wilaya ya Bagamoyo mwaka ule 85. Wale wanaonisikia watakuwa wananielewa sana. Nisikilize, taarifa zilikuwa zimesagaa. Hali ya nguvu za giza Bagamoyo ilikuwa sio ya kuuliza. Watu walikuwa wanateseka, watu walikuwa wanaumia, lakini tulipompeleka Yesu aliyekuwa na hoja ya uzima na kwa nguvu na mamlaka aliyopewa na Baba, akasema ninao uwezo wa kuutoa uhai na ninao uwezo wa kuutwaa tena, maana hakuna anayeniondolea uhai. Kwa kuwa mimi ninao uwezo wa kuutoa, halafu ninao uwezo wa kuutwaa. Nani ana jeuri hiyo? Nani ana jeuri hiyo? Nani ana jeuri hiyo? Awe nabii, awe sijui nani, awe sijui mwalimu, awe sijui nani. Nani aliyekuwa na jeuri hiyo? Ni Yesu pekee, mwamba Mungu Mwana aliyemfunua Baba nasi tukamuona kwa macho. Yesu yu hai. Nakwambia, kwa miaka 7 mfululizo nimekuwa kwenye ule mji. Wale waliotaka kunima walitokea kweli watu mwaka ule ule 85, wala sio zaidi. Ilianzia mwaka ule ule, wachawi wadogo wadogo wakaanza kunitupia vipande, mambo makubwa ya kutisha, wakawa wanadondoka wenyewe, kila anayetupa anadondoka mwenyewe. Lakini ilipofika mwezi wa 8, taarifa zikamfikia mkubwa wao. Siwezi kumsema hapa, lakini wewe utafahamu. Mwezi wa 8 mwaka 85 kulikuwa na kifo cha hatari ambacho kilitokea Bagamoyo. Mungu alitusaidia. Walipoongea na mkubwa wao kwamba tunamalizwa, kuna jamaa fulani wengine walikuwa wanaita katoto kadogo kametokea sijui wapi huko, kanatusumbua sana, maana kanasimama mitaani kanasema, oh, mimi silogeki, mimi sijui nini na nini, watu tunaanza kukosa wateja siku hizi, mzee tusaidie. Mzee akaingia kingi, wengine wanaita choo cha kike kwa wanaume, kwamba ngoja niwakomeshe hawa watu. Siku moja huyo mtu alikuja kutaka kutufanyia madhara makubwa, na akapita. Tulikuwa tunafanya ibada kila jioni kabla ya kwenda kulala. Tulikuwa na ibada ile ya maombi ya jioni, lakini kwa sababu kanyumba kale pale laini polisi kalikuwa kadogo, tulikuwa tunafanyia nje na wapendwa wetu wachache ambao Walikuwa ni washirika wanatoka pale laini polisi ya Bagamoyo. Tukawa tunaongozwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa John Mswaki, mtoto wa askari mmoja sergeant wakati huo. Anatuongoza, tumekaa tuko nje ya nyumba, kuna uwanja mbele yake na mbele yake kuna barabara linapita. Wale wanaoifahamu Bagamoyo, unapita pale unakwenda Kaole, unaenda shule ya sekondari ya Bagambani pale na mengineo. Pale kuna barabara mbele tu ya uwanja wa ile nyumba ya OCD. Tukawa tunaendelea na ibada, tunaimba zile nyimbo zetu za zamani, tunaimba. Yule kijana anatuongoza, mimi nimekaa kwenye kiti na wenzangu wamekaa kwenye kiti hapo OCD pamoja na wenzie, tunapiga makofi na pambio zetu. Nikaona gari ya mtu fulani, mtu mashuhuri sana, kapita. Mimi sikuwa najua kwamba kuna mipango inapangwa. Akaenda na gari, akarudi tena, akaenda na gari mara ya pili, akarudi tena, sisi tunaendelea. Akaenda mara ya tatu. Tunamwona pamoja na kwamba giza limekuwa likiingia kama saa 1 hivi na taa zimewashwa, lakini unaona kabisa huyu, maana unajua gari hii ni ya nani, kwa sababu kipindi kile magari yalikuwa machache sana, na kuna gari ya yule mtu mashuhuri kweli inajulikana nani. Kaenda akarudi, kumbe anatega mitambo ya kutumaliza, mitambo ya kutumaliza. Nataka nikwambie, ulio na Yesu kikamilifu hauwezi kumalizwa na mtu. Uliye na Yesu aliye hai hauwezi kumalizwa na mtu. Ndipo baada ya muda mfupi, wakati kijana yule anaendelea kuongoza pambio, ilipigwa radi ya hali ya juu, radi kubwa ikalia baba. Na unajua mwezi wa 8 sio masika. Mwezi wa 8 ni kiangazi kikavu, wala sio chavuli. Lakini ghafla ilikuja kama vinyunyu kidogo hivi, kama vinyunyu vya mvua, lakini sio vya kuondoa, ni manyunyu kidogo. Tunaendelea, ikapigwa radi kutoka baharini. Bahari iko jirani tu pale, pigwa radi, muungurumo wake mkubwa, wenzangu wakaanguka chini. Mimi nilistukia tu nimesimama, yani nilikuwa nimekaa lakini nilikuwa nimesimama. Ghafla natazama kule baharini, moto unakuja, radi. Wow, sio mchezo. Ilikuwa kama jua, ni moto wa jua, kama moto wa jua, yani ni kama jiwe, lakini kama jiwe la moto linakuja kwenye kikundi chetu pale, huku linaunguruma kuelekea pale tulipo. Nikasikia ndani, Simba wa kabila Yuda, oh Bwana Yesu anasema kemea. Nikanyosha mkono, wacha Bwana Yesu. Kwa hiyo hoja zote unazozisikia zinazoletwa sasa hivi ni hoja ambazo sisi tulishazisikia, tulishaambiwa kwamba hapa hawezekani, huyu bwana hawezekani, huyu mtu alishashindikana. Oh, ugonjwa huo ni ugonjwa wa ukoo, wewe lazima ukuue tu, leo uponi. Hizo ni hoja unazo, na Paulo anasema yu wapi anayeleta hoja zamani hizi? Anayekwambia tumepima, vipimo vinaonyesha kwa kweli maisha yako wewe, sasa hivi sio muda mrefu pumzi yako itakata. Wana vipimo vya kibinadamu, wana elimu ya kibinadamu. Wewe hata bibi yako alikuwa na ugonjwa huu, ugonjwa huu unamaliza ukoo wenu. Hoja! Na ukisikiza hoja sasa, hii hoja ya nguvu kweli, hili tatizo bila shaka nakufa leo, bila shaka nakufa. Waliletewa hoja mijitu, na mimi nikaambiwa kuna mjitu, lakini tuna mwamba. Tena Biblia inamwita mzee wa siku, Mungu aliye hai, alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo vizazi na vizazi na vizazi.
Mwamini Yesu leo uone uzima wake. Mwamini Yesu leo uone ukombozi wake leo. Mwamini Yesu. Nikainuka, ule moto sasa ulikuwa umekaribia jirani na sisi, nikasikia ndani ukemea. Nilipoita jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuna kitu kilitoka hapa, hata na mimi sielewi. Ndio maana mimi nakwambia kuna mambo mengine elimu ya dunia hii haipati majibu, ufahamu wa dunia hii haupati majibu. Hata na mimi ukiniuliza nini kilitoka, sijui, siwezi kukwambia nini. Ilitoka kitu cha ajabu hapo kwenye mkono, kikakutana na ule moto. Moto umetukaribia kabisa, wenzangu wote wako chini, OCD, mke wake na wengineo, yani walikuwa chini pale, na yule kijana alikuwa anatuongoza chini. Mimi nikaita jina la Yesu, likapigwa ule moto, ukalia tena, likapiga kushoto, kushoto kwetu, kwa tumekaa hivi kuelekea barabarani, likapiga likawa linarudi hivi, ulikuwa unakuja huku kama mkono wa kulia, ukapigwa na ule nguvu iliyotoka kwenye mkono, ikageuza ikaelekea mkono wa kushoto. Lada ikutusogelea, ikaenda lile jiwe likapiga mnazi ulikuwa jirani yetu, mnazi mrefu na una nazi zake, pigwa ukalia kwa kishindo, Bagamoyo nzima. 85 hiyo, mwezi wa 8. Hata wengine wananisikia na wengine wanaanza kuona huyu ni huyu jamaa huyu. Ndio ninashuhudia kitu ambacho Yesu alikitenda. Mwenye uwezo wa kupinga apinge, lakini ukweli hauwezi kufichika. Nguvu ya Yesu inatenda kazi. Moto ukapiga ule mnazi, likawa kama panga lililotoboa mpaka upande wa pili, linapanda juu ya kilele. Mnazi ukaenda mpaka kwenye kilele cha mnazi. Wakati huo Mungu alishusha cheko. Mungu aliniletea cheko, sijawahi kucheka namna hiyo. Nilikuwa nacheka yani. Kipindi kile kulikuwa na mchekeshaji mmoja kwenye taarifa ya habari kwenye Radio Tanzania, kabla taarifa ya habari, alikuwa anaitwa Mahoka. Anaanza kusema Mahoka, anaanza kucheka. Nilimzidi Mahoka siku ile nilivyocheka. Nilicheka wakati moto unaunguza, sauti ya kucheka inasikika pale mji wa Bagamoyo. Lakini akili yangu iko. Baadaye nikageuka naangalia barabarani, naona kuna mtu amelala pale, hana shati. Nikamsogelea, amevaa suruali nyeusi lakini hana shati, tumbo wazi. Kila nikitaka kumtazama uso wake, wewe nani? Ameinama hivi chini, ana claw. Wale waliopita majeshi wananielewa. Ana claw, wenye kutembelea tu, anavuta namna hii. Baadaye akasimama, nikawa naendelea, niko nyuma namfuatilia. Vipi? Hataki kuniangalia. Vipi? Hataki kuniangalia. Akajibu tu majibu machache, akasema hakika nimeamini yuko Mungu. Nikacheka. Nikarudia tena kumuuliza unasemaje? Akajibu swali tena hilo mara ya pili, jibu lile lile, hakika nimeamini yuko Mungu. Nikacheka. Nikamuuliza mara ya tatu, unasemaje? Alipojibu mara ya tatu ndio nikaanza kujiuliza, kwa nini naendelea kumfuatilia huyu? Ngoja nirudi. Nikakuta mnazi ndio unaishia kuunguzwa, umeliwa, utafikiri upamba. Mnazi unaisha sasa kwenye shina pale. Nikawakuta na wapendwa wameinuka, wanajipukuta mavumbi yao, pamoja na yule mkuu wa polisi wa wilaya wa mwaka ule 85, OCD Alfred Ngoso. Basi hatukujua sisi kwamba yule mtu ametuma, yule mtu aliyekuwa anapita na gari yake ametumwa ili atuangamize, amekuja mwenyewe. Tukamshukuru tu Mungu, na kwa sababu muda umesha kwenda, basi tukaenda kulala. Hatukujua kama imetumwa.
Sasa utajiuliza ulijuaje? Hey, usiku wa manane, usiku kabla ya watu wengine kwenda kusali kwenye ibada zao, kulitokea kitu cha ajabu. Kuna mtu alikuwa anagonga hodi bila adabu. Hodi, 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 hodi. Mimi naambia karibu, hodi, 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 karibu, hodi, hodi, hodi. Niliwahi kwenda kufungua tu hivi, nikakuta mzee mmoja ndevu ziko hapa. Namwambia mzee shikamoo, baada ya kuitikia marahaba ananiambia mimi tena shikamoo. Ndio, una shida gani? Anasema naomba msaada wenu. Nini? Mzee wetu anakufa. Nani? Akamtaja jina. Akamtaja jina. Wale watafiti utanielewa, mwaka 85 mwezi wa 8 nani alitoka roho? Ilikuwa eka eka. Nikamwambia ilikuwaje? Mbona tulimwona alikuwa anapita hapa? Kwanza kabla ya hapo alisema anajaa, tunaomba msaidie, akapasuka. Anajaa vipi? Mimi nakwambia mpendwa msikilizaji wangu, ukimpata Yesu anakulinda kwa ulinzi usio wa kawaida. Tunalindwa kuliko mtu yoyote katika dunia hii. Mtu aliye na Yesu original ana ulinzi kuliko mtu yoyote duniani. Ulinzi usio wa kawaida. Mkubali Yesu siku ya leo afanyike kwa ulinzi kwenye maisha yako. Yesu atakupa kibali cha kipekee. Yesu atakuokoa na mauti. Na tambia bwana, tulimwona hapa anapita. Tuliposema tulimuona yule mtu alikuwa anasema anajaa kama chupu linavyojazwa. Yaani Mungu anaweza kuleta miulio ya mitindo mingi, askari wake, pumzi hiyo ambayo unaivuta kwa raha zako, lakini saa ikifika ukibanwa kwenye kona, Mungu anaitumia pumzi hii kuondoa uhai wako. Hii pumzi unaivuta hii inaweza kutoa uhai wako, ikazidi kuliko kawaida. Wakajaribu kumsaidia, mwisho akapiga simu kwa rafiki yake mahali fulani, akaamuru ampeleke. Wakampeleka. Alipofika huko akauliza rafiki yake, kwa nini mmemkawilisha? Akamwambia ndio mambo yamempata tu usiku, maana asubuhi ndio tulikuwa tunaenda sasa kumuona, ndio unakuta amepelekwa huko, ameitwa. Akasema mimi siponi. Akazinduka kule kule, alishazimia kuzinduka, akasema mimi siponi, mkanisikie tu kuubaga moyo, kifo lazima kitanihusu. Nikifa mimi mtakuwa mnakuja kuomba kwenye kaburi. Haumwombi Mungu, sasa unaomba kaburi. Acha, acha mara moja. Tuna Mungu hata leo sisi hatuende kuliomba kaburi la Yesu. Kaburi lipo, na mimi nilikwenda mwaka 2014. Nilienda kuona, nikaliona kaburi. Lakini wapendwa hawaingii kwenda kuliomba, kulishukuru lile kaburi. Tunaona, tunatazama tu kwamba hapa ndipo alipokuwa Mwokozi na alifufuka. Hayupo. Leo unaenda kuomba makaburi ya babu zako. Vitu gani vinavyokuchelewesha kumkimbilia Yesu? Ungesikia kikundi cha waliookoka kimefutwa Bagamoyo mwaka 85. Hafutiki mtu hapa. Nitaendelea kushuhudia siku zingine. Yule mtu aliporudi Bagamoyo akapoteza maisha, akakata roho. Mambo yaliyoendelea hapo ya mazishi yake yalikuwa hayana mchezo, yalikuwa ni watu wengi, wacha Bagamoyo ilifurika watu, na mimi nilikuwepo kama kiongozi wa dini, ilikuwepo na watu mbalimbali mashuhuri walikuwepo miaka ile. Siendelee kusema zaidi akina nani na kina nani, lakini nachotaka kusema hivi, hoja unazozisikia Zinakuyeyusha moyo, ni cha mtoto. Hoja unazosikia zinakufanya ukose imani kwa Mungu wako, ni hoja hazina maana. Ndio maana Paulo anaandika, yuwapi mleta hoja wa zamani hizi? Yuwapi anayeleta hoja? Yuwapi mwandishi? Yuwapi mwenye hekima? Watakuletea hoja, hoja na kuambia vipimo. Kwa kweli, kwa vipimo hivi tunavyoangalia, namna tunavyokuona na vipimo tulivyokupima, kwa kweli hata hivi unavyoishi ni kama muujiza. Dalili zinaonyesha ungekuwa umeshakufa muda mrefu. Dalili zina vipimo, viko vipimo vya kibinadamu. Ikifika saa ya Mungu kutenda mambo yake, haijalishi umekuwa na tatizo kiasi gani, haijalishi umeambiwa ugumba wako umekuwa na mateso miaka mingapi, haijalishi umeambiwa wewe ni maskini wa maskini, uko hoi na utainuka. Oh, iko hoja ya Kristo Yesu, Bwana atakutendea mambo makubwa. Ndivyo Daudi alivyoambiwa. Nasema nitakusomea maandiko hayo katika vipindi vinavyokuja mbele, nitakusomea na hayo maandiko na kwambia zilikuja hoja za nguvu za kugeusha Daudi. Saa ilipofika kaka zake wameyuka, Sauli ameyuka, kila mmoja ameyuka, watu wanasifia ukubwa wa lile jamaa mbele, kwa macho linatisha. Oh, na hoja za nguvu zinasemwa. Tutazisoma. Hoja za nguvu zinaelezwa. Hoja za nguvu. Niseme tu kuanzia ule mstari wa 4, Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 anasema, ndipo nianze mstari wa 3. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Mstari wa 4, ndipo akatoka shujaa. Kwanza unaambiwa shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath wa Gath, aliye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Mikono 6, urefu wa jitu mikono 6. Ukisikia mikono 6 maana yake mita 6. Mikono 6 sio futi 6, ni mita 6. Maana mkono mmoja ni mita 1. Mkono mmoja ni mita 1. Maandiko hapa yanasema mikono 6, jitu linaitwa Goliath wa Gath. Mikono 6 na shibiri 1. Hey, ni kama unaambiwa mita 6, mita 6 na nusu, na nusu mita, au na futi kadhaa, na futi 1 ambayo ndani yake ina inchi kama 32. Likatokea shujaa, hili linapingana, hili linatukana, na hili linataka lipewe mtu mmoja wa kupambana nalo. Tutaliona vizuri katika kipindi kijacho, tutaliona vizuri katika wakati mwingine ujao. Ujue nguvu, hoja ya Kristo ilivyo na nguvu. Leo mwamini Yesu, na kusihi mwamini Yesu, utaiona nguvu ya Yesu juu ya maisha yako na utaishi na uhai wako sasa. Nataka niombe kwa wale wanaotaka kumpokea Yesu, wale ambao wako tayari kumwamini Yesu sasa, wako tayari kumkubali Yesu sasa, wako tayari Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu aingie ndani yako. Kama upo tayari, Inua mkono wako juu. Amina. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu, weka mkono wako kifuani. Sasa nifuatishe sala hii. Rudia maneno haya vile ninavyosema, nawe utamke maneno haya. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, sistahili mbele yako. Siku ya leo neno lako limegusa moyo wangu. Naomba Bwana unisamehe dhambi zangu zote, ninatubu kabisa na kwa kumaanisha. Kuanzia sasa, Yesu, fanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uniokoe leo leo na sasa hivi. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia sasa unifanye kuwa mtoto wako katika jina la Yesu. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa uliteswa msalabani ukafa kifo cha aibu kwa ajili yangu. Siku ya tatu ukafufuka. Nifufue na mimi leo, niokoe na mimi leo. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Sasa umekwisha kumpokea Yesu. Yesu ni Bwana katika maisha yako. Mizigo ya dhambi amekwisha kuiondoa. Ninakupa ushauri huu muhimu kabla sijaomba kwa ajili ya watu wenye matatizo. Na wewe mwenye tabu, shida zako, usiwe na wasiwasi na kuombea sasa hivi. Nakupa ushauri sasa. Tafuta kanisa la EAGT lililo jirani na pale ulipo. Tafuta kanisa la EAGT lililo jirani na pale ulipo. Halafu jitambulisha hapo na uambie nimempokea Yesu kwenye kipindi cha Sibuka, na mtumishi wa Mungu aliyenihubiri ni Dr. Peter Dennis Manyanguru. Namba zangu za simu ni kama zifuatazo: 0713 440 432. Narudia tena, Tigo ya 0713 440 432. Airtel 0784 2789 51. Airtel 0784 2789 51. Una swali lolote unataka kujua juu ya haya tunayoendelea kuambia, unanipigia simu kwa namba hizo ambazo nimekuambia. Uko Morogoro, ungependa kushiriki mahali nilipo, karibu Sayuni Temple, karibu na ofisi za CCM Chamwino, na tumeweka mabango makubwa kule barabarani, na kanisa letu liko CCM jirani na CCM Chamwino, hapa Chamwino ya Morogoro, sio ya Dodoma, ya Morogoro. Uliza kwangu utapata taarifa. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa nataka niombe kwa ajili ya wewe ambaye huwezi, wewe ambaye ni mgonjwa, lakini tanguliza imani kwa Yesu Kristo. Weka mkono mahali penye shida yako sasa, na kwenda kukuombea kwa imani, na kuna muujiza unatendeka. Kuna mwingine amekwisha kupona hata kabla sijamwombea. Wewe unaweza kuweka mkono tu mahali penye shida yako kwa jinsi ambavyo Bwana ameshakutendea, kwa shukrani, kwa jinsi ambavyo amekutendea. Na wewe bandika sasa mkono mahali penye shida yako. Kuna nguvu ya Mungu inashuka juu yako sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niko kinyume na nguvu za giza. Katika jina la Yesu niko kinyume na nguvu za pepo wachafu, roho za kichawi, roho za majini, roho za mateso, kila aina ya ajenda iliyoletwa mbele, kila aina ya hoja iliyoletwa inayomsababisha huyu ayeyuke kwa chini, hoja zote za ukoo, hoja zote za majirani zake, ng'oka shetani, ng'oka mateso, ng'oka udhaifu, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, Funguka, nguvu ya Mungu ikuguse sasa hivi. Pokea uzima sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima sasa. Nguvu zote za utasa zing'oke, nguvu zote za mateso zing'oke, nguvu zote za magonjwa zitoke nje. Pokea uzima sasa. Damu ya Yesu ikuoshe na kukutakasa kuanzia sasa. Fanyika kuwa mzima katika jina la Yesu. Damu ya Yesu imekutakasa na uvimbe wako umekwisha kuondoka sasa. Kuna muujiza umeshatendeka. Na wewe ambaye umekwisha kutendewa muujiza, usisahau kupiga simu na kutoa sifa kwa Kristo Yesu kwa namna ambavyo Bwana amekutendea. Unaweza kupiga simu ukatoa taarifa za jinsi ambavyo Bwana amekutendea, lakini zingatia ule ushauri wangu wa kwenda kusali kwenye kanisa letu, na kama halipo utanipigia simu huko mahali ulipo, nami kwa sababu ni kiongozi na wafahamu viongozi wenzangu wengi walioko sehemu mbalimbali kwenye nchi, nitawasiliana tu na viongozi kama wengine ninavyowasiliana, tutajua eneo hilo yuko mchungaji nani wa kukusaidia. Usiwe na wasiwasi na utapata marafiki wema wa kukusaidia. Mungu akubariki katika kipindi tena kijacho. Kimbilia kwa Yesu. Oh, ndugu yangu, ubarikiwe na Bwana. Amen.